Tumia fursa hii kumshukuru sana Afande Kamishna Jenerali kwa kuona mnastahili kupanda vyeo kutokana na utendaji kazi wenu, nidhamu yenu, lakini kubwa zaidi kuhudhuria mafunzo na kufanyaje na kufaulu. Kwa hiyo kama isingekuwa matashi yake mema, pengine msingepanda vyeo. Kwa hiyo natumia fursa hii kumshukuru sana Afande Kamishna Jenerali kwa kuwapandisheni vyeo. Matumaini yake na ndiyo matumaini ya sisi tunaowasimamia kwamba vyeo hivi vitaenda kuwaongezea morali wa kazi. Vyeo hivi vitaenda kuongeza juhudi ya kazi. Kwa maana hiyo tunategemea kuona matokeo kwenye utendaji kazi wenu wa kila siku. Tunategemea ukaenende na ukafanye kazi kama koplo anavyotakiwa kufanya. Lakini tunawategemea mwende kuwa viongozi kwa ambao wako chini yenu, mkawaongoze vyema kwa mifano ya mienendo mema, tabia njema na matendo yenu yasiyo na shaka kwamba hawa ni viongozi. Kwa kuanzia sasa tunategemea mwende mkafanye kazi kama viongozi na tija tuione kwenye kazi ambayo mtakuwa mnaifanya. Nataka mwende mkafanye kazi ambayo Kamishna Jenerali amewatuma kwenda kufanya, na mimi nitasimamia kuhakikisha kazi hizo zinafanyika pasi na shaka yoyote. Naomba tukawe waadilifu, tukafanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo tumejiwekea na ile ambayo tunaletewa na viongozi wetu, kwa kuzingatia viapo vyetu kwamba tumeapa kutii amri na maelekezo yanayotolewa mara kwa mara.
Na tutafanya kazi kwa bidii, kwa hali na mali na kujituma ili kuweza kutekeleza majukumu yetu jinsi yalivyoainishwa.
Kupanda kwetu cheo kumetuongezea ufanisi na morali katika utendaji kazi. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Afande Kamishna Jenerali kwa kutuongezea morali katika kazi.
Kupandishwa kwa cheo kwanza ni kukua kijeshi, nimekua kutoka ngazi moja kuelekea ngazi nyingine. Kwa hiyo inaniongezea motisha wa ufanyaji kazi na kuendelea kujituma zaidi.
6, 5, 6, 7.
Moja, mbili.